Mambo vipi wapenzi watazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 Antenna na 401 Dishi. Kama kawaida yetu jikoni kwetu lazima tuje kila Ijumaa tukutane, tupike, tujifunze. Tunajifunza vyakula mbalimbali pamoja na recipe mbalimbali kupika vyakula vyetu nyumbani kwetu na kuwapikia wapendwa wetu. Kama ulikosa kipindi kilichopita, tulipika ndizi nyama tukiwepo na Jacinta, na hicho kipindi kama umekikosa Ijumaa basi usichoke kwa sababu Jumamosi kuna marudio saa 7 kamili, lakini Jumatatu pia saa 8 kamili kuna marudio ya Twende Jikoni. Lakini ukikosa siku zote hizo unaweza kwenda YouTube kwenye channel zetu za ST Bongo na kuangalia marudio yote ya vipindi vyote ambavyo unataka kufuatilia ikiwemo Twende Jikoni, lakini pia bila kusahau kuingia Instagram zetu, kutufollow, kucomment na kulike ili uweze kupata update mbalimbali ya vipindi vyetu na kipindi chetu cha Twende Jikoni, kujua ni mapishi gani tunapika wiki hii au wiki ijayo. Kama kawaida jikoni kwetu lazima tuwe tuna chef, na leo chef wetu bwana atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, anatupikia nini jikoni, lakini anatumia nini kutupikia jikoni kwetu. Mambo, karibu sana jikoni kwetu.
Sawa, makwema. Asante sana.
Watanzania ambao hawakufahamu wangependa kujitambulishe, waambiwe ni nani, unafanya nini, lakini pia leo jikoni kwetu unatupikia nini?
Okay, kwa majina mimi naitwa Awazi Shabani, ni official bodyguard wa Zuchu, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwapikia roast ya maini na wali.
Okay, kwenye roast za maini zetu nimeona hapa kuna viungo.
Ndio.
Watazamaji, tutatumia viungo gani? Naona soya sauce sehemu.
Kuna nyanya ya kusaga, kuna kitunguu saumu, black pepper, unga wa mchuzi na chumvi.
Pamoja na chumvi. Naona pia kuna nyanya, hoho, karoti, limao na vitunguu, pilipili.
Yes, na pilipili ya kawaida.
Okay.
Yes.
So tunaanza na kupika nini? Tunaanza kufanyaje?
Tuanza kuchemsha nyama kidogo.
Okay.
Yes.
Ngoja nioshe kwanza.
Okay.
Tutaanza kwa kuosha kwanza maini yetu.
Naomba ninawe mikono kwa ajili ya kuandaa hicho hapo.
Sawa.
Hapa kisu. Tunaweza kutumia hata hiki hapo.
Yes. Naona umeshaanza kuandaa viungo.
Yes, na nakatakata kwanza viungo hivi ili nyama ikishachemka tusitumie muda mrefu.
Tuta marinate nyama yetu. Naanza kwa kuweka soya sauce kidogo, kitunguu saumu, Na chumvi kidogo.
Yeah.
Alafu nita mix up ili viungo vijichanganye pamoja na maini.
Vikolee.
Yes. Baada ya kumarinate maini yetu tutabandika, alafu tutasubiri yachemke yaive, and then tukuku tunasubiri, tunaendelea kuandaa viungo vyetu, tunakatakata viungo vingine na kupiga story mbili tatu.
Vitu vingine. Yes.
Kazi ya bodyguard tunajua asilimia kubwa tunajua ni anakuwa ni kazi ya unahitaji kufanya mazoezi, unahitaji uwe kidogo, yani mwili umeujenga, unaweza kupigana pigana, kusaidia, yani ikitokea mtu amemvamia unaweza kumdefend huyo mtu. Hatutegemei kama mtu kama bodyguard anaweza kuingia jikoni anapika labda. Kwa upande wako ukiwa nyumbani huwa unapika mara kwa mara au huwa unaagiza chakula au ni desturi yako?
Mimi naweza kujipikia chakula changu mwenyewe kwa sababu sio mzururaji sana. Kwa hiyo huwa sichukui muda kwenda kuzurura kutafuta chakula, huwa najiandalia chakula changu mimi mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Kwa mostly nyumbani huwa unajipikia leo.
Ya, najipikia mwenyewe.
Kama ulivyosema mara nyingi unaingia jikoni unajipikia chakula chako.
Ndio.
Tungependa kujua kiungo gani cha muhimu sana kwako wewe kutumia jikoni. Kikikosa hicho kiungo unakuwa yani
Inabidi nisubiri kwanza niache kupika mpaka nikakitafuta hichi hapa.
mpaka ukitafute kitunguu. Okay. Kitunguu ndo cha muhimu sana.
Kwangu mimi ndio muhimu kuliko vyote.
Watu wengi sana wanasema kitunguu ni cha muhimu kwa sababu ndo kama vile backbone ya chakula. Lakini ukiachana na
So kama hivi mimi napika maini. Kama hivi nakuwa napika maini hivi, nikipata kitunguu, nikapata na ndimu, naweza kupika. Lakini bila kitunguu hivi siwezi kupika.
Na mostly ukiwa nyumbani unapika chakula gani ukiachana na hichi ambacho unapika leo?
Mimi napenda kuchemsha kuku.
Unaichemsha alafu?
Natia viazi tu basi. Yeah.
Okay. So kuna okay.
Ndio.
Na wewe kama trainer ambaye unatakiwa maintain mwili wako, tunataka kujua routine yako ya chakula ambayo inakusaidia wewe either kama ni kuongeza mwili au kupunguza mwili ambao wewe unaitumia ya chakula.
Mimi sana sana napenda kuchemsha kama nilivyokuambia, mimi napenda kuchemsha sana sana kuku na viazi au samaki. Ndio chakula napenda kuchemsha mara nyingi.
Unapenda kula michemsho mostly?
Napenda kula chakula cha kuchemsha.
Na kwa mtu ambaye anataka kuongeza mwili, una tips zozote labda ukiachana na hichi chakula, labda mazoezi ya kufanya ya mwili, afanye nini, squats, sijui nini, kwa sababu watu wengi hawajui hivyo vitu.
Ana mazoezi ya kukuza mwili sana sana kwa matatu. Mazoezi ya mgongo, mazoezi ya kifua na squat. Basi ndio mazoezi ya kukuza mwili kwa haraka.
Okay. Nice. Umesema okay, ushasema viazi ndo your best dish na pamoja na wali maini ambao ndo tunatupikia leo. Lakini ukiwa kazini mostly kwenye muda, yani inapokuja kwenye swala la kula, let's say uko kwenye show, huwa unaenda kwenye show umekula au huwa unakuwa una order chakula ukiwa kwenye show? Yani taratibu wako wa kula ni upi? Kwa sababu most of the time tunamuona Zuchu akiwepo labda huko pale nyuma, hatujui behind the scene huwa ratiba yako inakuwaje.
Sisi mara nyingi kazi zetu, kwa mfano kwenye show huwa tunafanya show usiku. Na kwa utaratibu wetu sisi tulijizoesha, sio yani Tanzania ni ngumu sana kufanya show saa 12, saa 2 usiku.
Yes.
Kwa mara nyingi show zinafanyika kuanzia saa 7 usiku, saa 8, saa 6. Kwa hiyo unakuwa ushakula toka saa 12 au saa 1, saa 2, unakuwa ushakula.
Unakuwa ushakula bado.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio changamoto kazi.
Hapana, sio changamoto.
Na ukienda kwenye show za nje ambazo ziko on time, show ambazo za nje za on time,
Yeah? Unakula pia mapema.
kwa hiyo sio changamoto
Na sio changamoto hiyo. Na uzuri si huwa wanatuzingatia vizuri sana kwenye kula.
kula.
Yeah, huwa wanatuzingatia vizuri sana.
Mazingira yanakuwa ni mazuri.
Mazingira ni rafiki.
Tumeshabandika maji yetu haya ya kwa ajili ya chemke ili tuweze kupika mchele wetu, wali wetu.
Mchele.
Mtazamaji wetu, kama unajiunga na sisi haujachelewa, maana tunaanza kupika rasmi. Hapa jikoni kwetu tayari tumesha marinate maini yetu, na hapa tunayachemsha yaive, yanakaribia kuiva. Jiko la pili hapa tumeweka maji ambayo tutapikia mchele wetu, lakini pia tayari tushakata viungo ambavyo tayari tunatarajia kuviunga kwenye maini yetu, ambayo hapa tunaona hoho, tunaona karoti, tunaona vitunguu, tunaona nyanya, tunaona hoho za aina mbili.
Kwa ajili ya maini.
Unaweza kutuambia tofauti ya, yaani kuna umuhimu gani wa kuweka hoho tofauti tofauti, kwa sababu tumeona kuna hoho ya kijani na hoho ya njano.
Hizi zote zinaongeza ladha kwenye chakula. Hii ya kijani na hii nyekundu, zote zinaongeza ladha kwenye chakula.
Okay. Tukirudi kwenye upande wa wali. Wali wetu unaupika kwa vipi? Unaupika kwa kukaanga au kuna namna yako wewe?
Bora tufanye kukaanga.
Kaange.
Na hafu zenu ndo tutaweka maji mwishoni.
Okay. Maji yakishachemka tunaweka pembeni alafu tunaanza kupika wali wetu. Taanza kwa kuweka mafuta.
Weka mafuta, yakipata moto ndo tutaweka mchele sasa na kuanza kuukaanga.
Okay.
Kwa kama kungekuwa kuna vitunguu vya ziada hapa ndo tungeweka na vitunguu sasa.
Unaweka. Okay. Mtazamaji, kama ungependa zaidi ametufundisha njia nyingine, unaweza kuweka mafuta alafu kuweka vitunguu alafu ukaja kuweka mchele.
Yeah.
Kuweka tu, yani kuweka tu tofauti wa vyakula wa kupika wali tofauti na tunavyopika kawaida. Au kama ndio wewe unaweza kusema unaweka labda wali, hoho. Yaani ni wewe tu utakavyo namna yako wewe ya upikaji, lakini kwa leo tutapika kawaida.
Chochote ambacho Meno yanakaribia kuiva.
Maini yanakaribia. Mafuta yako tayari.
Tia mchele wetu sasa ule. Umeweka chumvi kweli?
Bado tutaweka baada ya kuweka.
Maji.
Itategemea kama unawekaje, lakini tutaweka baada ya kumaliza kuweka mchele wetu, ndio tunaweka chumvi. Tutaweka chumvi.
Nadhani inatosha chumvi. Sasa huko sasa tunaweza tukaweka maji.
Nadhani iko sawa. Sasa hapa
Nitapunguza Ya, tutaamsha.
moto.
Mtazamaji wetu, kwenye mchele wetu tumeweka tumechemsha maji tukaweka pembeni. Baada ya kuchemsha maji tumepika kawaida. Baada ya kuchemsha maji tukatoa, tukaweka mafuta, tukakaanga mchele wetu. Baada ya kukaanga tukaweka chumvi na maji, alafu tunapunguza moto kidogo, tusubirie maji yakauke ili tugeuze. Unaona maini yetu yako tayari, tutaipua weka pembeni.
Ongeza moto sasa hapo, tuweke mafuta.
Mtazamaji, kama unavyoona tunaanza kuunga mboga yetu.
Maini ndio tunaanza kuunga hapo.
Tutaweka mafuta. Baada ya mafuta, tusubiri mafuta yaive kidogo, ndio tuje tuanze kuweka viungo.
Kuweka kitunguu. Tunaanza kuweka kitunguu.
Vitunguu, yes.
Nadhani mafuta yako tayari.
Mwanzo kabisa tutaweka vitunguu. Baada ya mafuta yakiiva tu tunaweka zetu vitunguu, tunasubiri viive na vyenyewe viwe vya brown kidogo, ili tuendelee kuweka viungo vingine.
Sikumbuki kama tuliweka chumvi muda ule.
Okay.
Chumvi.
Chumvi.
Si hatukuchemsha na chumvi mwanzo?
Niliweka chumvi.
Uliweka? Okay. Vitunguu viko tayari. Hapa naweka nyanya. Hatuwezi tukapata kibakuli kidogo kwa ajili ya kukamulia ndimu.
Tunaweka nyanya. Baada ya vitunguu kuiva tunaweka nyanya. Huku mimi nakamua limao kwa ajili ya baadaye.
Hapa tutaweka kitunguu saumu kidogo. Anza kuweka hapo, tutaweka kitunguu.
Okay. Kitunguu saumu.
Hapa inabidi tumalizie kuweka vilivyobaki kwanza.
Unaweka?
Hapa unga mchuzi niweke kidogo.
Okay. Labda nikutengenezee kwenye au unaweka moja kwa moja?
Ya, nataka niweke moja kwa moja tu hivi.
Tunaweka unga wa mchuzi. Mtangazaji, kwenye mboga mpaka sasa hivi tumeweka mafuta yalivyoiva, tukaweka kitunguu. Baada ya kitunguu kuiva, tukaweka nyanya, alafu tukaweka kitunguu saumu. Sasa hivi tumeweka unga wa mchuzi.
Mchuzi.
Tunachanganya pamoja, tutaendelea huku nikiwa natengeneza limao mimi anaendelea kuongeza viungo, alafu tutamaliza hapo. Nitaangalia mchele wangu kama umekaukia ajili ya kugeuza.
Hapa nitaweka na soya sauce kidogo.
Okay.
Hapa namalizia kuweka na hii black pepper.
Okay. Tumeongeza black pepper.
Namalizia hapa
Namalizia na tomato paste.
nyanya kusaga.
Nyanya ya pakti. Hapa naongeza maji kidogo kwa sababu bado wali wetu una kiini.
Hivi nilivyoacha kwanza hivi visiive sana.
Okay.
Viweze kuonekana kwenye nyama. Shika hivi.
Tusaidie. Naweka nyama.
Yes. Hapo baada ya hapo sasa ndio tuweke hivi vyote vilivyobaki vichemke kwa pamoja. Tupate maji kidogo, alafu tufunikie kidogo ichemke.
Maji. Pilipili.
Pilipili nitaweka. Inatosha. Hapa sasa tupate mfuniko, tuoshe pilipili moja tuweke.
Okay.
Na pilipili moja hapa, tusubirie ichemke kidogo.
Mtazamaji wetu, kama mnavyoona hapa tunasubiri mboga yetu iive, lakini pamoja na mchele wali wetu. Na leo jikoni kwetu tulikuwa tunapika wali pamoja na maini, na maini utatuelezea uliweka nini na nini, lakini wali tuli kawaida wa kukaanga ambao ni maji.
Ndio.
Tunatoa maji, tunaweka mafuta, mafuta yakiiva unaweka mchele, mchele ukishakaangika vizuri unaweka chumvi, alafu unaweka maji unafunikia mpaka utakapoiva. Kwa upande wa maini utatuelezea uliyatengenezaje.
Kwenye maini humu tumeweka kwanza vitunguu na mafuta, baadaye tukaja tukaweka hoho, tuweka black pepper, tukaweka unga mchuzi na tukaja tukaweka pilipili na nyanya ya kusaga.
Mafuta.
Ndio vitu tulivyoviweka kwenye maini yetu humu. Ndio.
Na kwa nini maini labda sio kuku, sio nyama ya ng'ombe? Kwa nini uliamua yaani kwa nini maini? Kwa nini uliamua kutupikia maini leo?
Maini ni rahisi.
Okay.
Unapokuwa unapika maini una njaa, inakuchukua muda mfupi. Kama nilivyokuambia, mimi huwa najipikia chakula. Lakini ukianza kuchemsha nyama inakuchukua muda mrefu.
Okay. Kwa hiyo ni urahisi wa wewe hapo kuwahi kula kutokana na labda umechelewa
Kuwahi kula na muda ambao unakuwa umerudi.
Yeah. Sasa kwa mtu ambaye hafahamu, labda anapika ameona maini labda anataka kuyapika na yeye, maini huwa yanachukua muda gani baada ya kuyaunga? Unasubiria muda gani yawe tayari kwa ajili ya kupakua kula pamoja na mchele na wali?
Na sasa nategemea unatumia njia gani kupika. Lakini kama hivi kwenye gesi, kama nilivyokuambia, maini ni rahisi. Unaweza kutumia dakika 20 mpaka 25. Inakuwa iko tayari kwa ajili ya kula.
Kwa ndani ya dakika 20 25 chakula kinakuwa tayari.
Kinakuwa kiko tayari.
Pamoja na mchele na wali.
Ya, na wali ukiwa umepika tofauti tofauti hivi. Naomba nimalizie kuweka ndimu.
Tumalizie kwa kuweka limao. Hivi kwa nini unga wa sosi huu? Wa mchuzi. Kwa nini uliweka direct?
Unga wa mchuzi.
Sababu asilimia watu wengi naona wanaweka kwanza pembeni kwenye kisosi, wanaweka maji kidogo, wanakoroga, alafu wanamimina. Wewe ni njia yako au kuna sababu ambazo?
Mimi nimefanya hivyo kwa sababu tayari kulikuwa kuna sosi humo.
Okay.
Ndio maana niliweka moja kwa moja. Yeah. Nikiendelea kuchemka.
Tunafunikia tusubiri kidogo iive. Huku tunaangalia wali wetu kama upo tayari au kama kiini kimepotea. Mtazamaji wetu, mtazamaji wangu, kama unavyoona chakula kiko tayari. Hapa tuko tayari na wali umeiva, pamoja na maini na wali tumekaanga kwa njia ya kukaanga, na procedure zake zilikuwa ni tumechemsha maji tukaweka pembeni, alafu tukaweka sufuria jikoni, tukaweka mafuta, tukaweka mchele, chumvi pamoja na maji. Kutokana na mchele wako utapima maji kutokana na mchele wako, alafu utaacha ukaukie, utageuza kuangalia kiini, and then kama kitakuwa tayari utaacha inakauka, alafu itakuwa wali wako uko tayari. Na kwenye upande wa mboga atatuelezea.
Hapa kwanza tulianza kuchemsha nyama. Oh no, maini. Tulianza kuchemsha maini, baadaye tukabadilisha, tukaweka mafuta, tukaweka vitunguu, baada ya vitunguu tukaweka black pepper, tukaweka nyanya, tukaweka nyanya kusaga pia, tukaweka hoho, tukaweka karoti na kitunguu swaumu. Baadaye tukaifunikia nyama yetu kaanza kuchemka.
Hizo ndo procedure ambazo tumezitumia au ndo viungo na procedure ambazo tumezitumia kwenye kupika wali wetu wa leo pamoja na maini. Na kama kawaida yetu lazima tuwe tuna segment mbili, ambayo segment ya kwanza ni kupika pamoja na kufundishana jinsi ya kupika chakula ambacho tunapika kwa siku hiyo. Na kwa siku ya leo tulipika wali pamoja na maini ya rosti. Lakini pia tuna segment ya pili ambayo usiondoke, tunapiga story mbili tatu kwenda kumjua anafanya kazi zake zinakuwaje, anakuwaga anafanyaje kazi zake, yani maisha yake binafsi ukiachana na Kwenye kupika. Usiondoke, kaa hapo hapo, tunarudi sasa hivi. Welcome back mtazamaji wangu wa Twende Jikoni, na kama kawaida yetu lazima tuwe tuna section mbili, na leo section ya pili ni ya mezani kama kawaida, na tunapiga story mbili tatu huku tukila chakula ambacho tumekipika pamoja, ambao leo tulikuwa tumepika wali pamoja na maini roast. Nitampakulia mgeni wangu kwanza.
Tosha. Tosha, iko sawa.
Watazamaji, bila kusahau maini yetu nasikia kuna kale kalimao ambako tumekaweka kana make the ladha inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kama unataka kupika maini kama haya usiache kuangalia kipindi chetu. Marudio ni Jumamosi saa 8 mchana na Jumatatu saa 7 mchana, lakini pia unaweza kupita YouTube kwa kuangalia marudio kama utakuwa umekosa hizo siku. Lakini bila kusahau kuingia Instagram ST Bongo, kote kwenye social media zetu tunapatikana kama ST Bongo. Ingia Instagram, ingia TikTok, comment tuambie ni recipe gani umeipenda. Mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwa tunapika wali pamoja na maini ya rosti kama mnavyoona, lakini tulikuwepo tuko na bodyguard wa Zuchu. Tukumbushe jina lako.
Awazi Shabani.
Awazi Shabani, lakini ulikuwa na mimi Moto Mkuu Chalonja. Lakini pia ukitaka kuangalia marudio ya kipindi hiki na vipindi vingine vyote, usikose kukaa Ijumamosi saa 8 mchana na Jumatatu saa 7 mchana, lakini bila kukosea kupita YouTube kwa ajili kuangalia marudio ya vipindi vingine vyote ambavyo kubahatika kuviona na kuingia Instagram pamoja na TikTok. Yote hayo unaona kupitia ST Bongo. Ukiandika ST Bongo Instagram, TikTok, YouTube, utaona channel yetu, then utachagua kitu gani cha kufuatilia ikiwemo Twende Jikoni. Tunawapenda sana, asanteni kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Kwaherini.